Kuna process ya kuhamisha roho yako. Kuna kitu kitakachosababisha roho yako ihame, itoke duniani ielekee mbinguni bila kuchelewa. Kabla ya kuingia kwenye kufika kwenye kipengele hiki, naomba nikukumbushe kitu. Kinachofanikiwa katika maisha ya mwanadamu ni roho. Roho yako ikifanikiwa, mambo yako yote itakuwa imefanikiwa duniani, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kabla roho yako haijafanikiwa. Ndio maana Paulo anasema hivi, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo, na uwe na afya yako. Ina maana roho yako kwanza inatakiwa ifanikiwe, kisha mwili wako pia uwe na afya, uweze kufanikiwa pia. Na ni kitu ambacho inabidi uelewe katika maisha ya mwanadamu. Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamefungwa mapangoni, wako magerezani. Unaona, watu wanaishi lakini wako mapangoni na magerezani. Hapana okoae wala asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatembea uko vizuri, lakini nafsi yako ikiwa imefungwa sehemu ama kijijini kwenu. Unaweza kuwa uko salama, unajiona uko salama, kumbe nafsi yako kuna sehemu imedhibitiwa. Kwa hiyo, kwa nini nafsi yako ikamatwe? Kwa nini ukubali nafsi yako iishi kama mawindo? Kwa nini ukubali nafsi yako ikandamizwe? Kwa nini uishi nafsi yako ikiwa mtumwa? Mpendwa, ni wakati wa kufunguka, maana Mungu amenituma, nimetumwa na yule aliyetumwa kufungua ufahamu wako, kufungua akili yako, kujua ya kwamba hauwezi kufanikiwa kama roho yako haijafanikiwa. Ukitafuta maisha duniani, mimi huwa nafananishwa mtu anayetafuta maisha duniani, anatafuta mafanikio duniani kabla hajatafuta mafanikio mbinguni, ni sawa na mtu ambaye anaenda feri, anaenda kuvua dagaa kwa mikono. Utafanya kazi ya kuchosha asubuhi mpaka jioni, hata dagaa moja usimpate. Lakini ukiwa umefanikiwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho na utawala ambao uko juu yako ni utawala bora, hakika utafanikiwa katika mambo yote. Hebu naomba tusome Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Basi tunaenda kusoma. Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu. Kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa ninaomba ujiulize swali mpendwa, moyo wako uko wapi? Biblia inasema ya kwamba palipo na hazina yako, usijiwekee hazina duniani. Hazina ni kitu gani? Hazina ni mahali ambapo unapoweka utajiri wako, unaweka mali yako, unaweka pesa zako, akaunti yako ya benki, M-Pesa yako, Alo pesa yako, Airtel Money yako, nani Tigo pesa yako, yani kitu kama hicho. Ndio hazina. Kibubu wala kikoba, hayo yote ni hazina. Kwa Biblia inasema ya kwamba tusijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu na wevi uvunja na kuharibu. Ninashuhudia hata mabenki huwa inaporwa, benki inaibwa. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba tujiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo wevi hawaibi, mahali ambapo kutu haiwezi kuharibu, mahali ambapo nondo haiwezi kuharibu, napo ni mbinguni. Na hapo chini Biblia inasema kwamba na palipo hazina yako ndipo palipo roho yako. Ninaomba ujiulize mpendwa mtazamaji, roho yako iko wapi? Roho yako nani anaitawala? Kuna wengine roho yao iko kwa mjomba, wengine roho yao ipo kwa dada, wengine roho yao iko kwa kaka, wengine roho yao iko kwa mtu fulani, kwa sababu hapo ndipo na hazina yako. Unategemea huyu atakusaidia, Unategemea huyo ndio atakuinua. Unategemea kwamba pasipo huyu siwezi kuishi. Jua ya kwamba huyo mtu unayemtegemea ndiye anayemiliki roho yako. Usikubali mwanadamu kumiliki roho yako. Usikubali mtu yoyote ule ama kitu chochote kile duniani kumiliki roho yako. Hivyo vitu vyote vitapita. Hebu jiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo wevi hawaibi wala nondo haiwezi kuharibu. Tunaharibikiwa kwa sababu roho yetu inamilikiwa na watu. Tunaharibikiwa kwa sababu roho yetu inamilikiwa na vitu vya kawaida. Yaani gari lako, roho yako iko pale. Biashara zako, roho yako iko pale. Kwa sababu unatumainia kwamba pasipo biashara siishi. Somo linaendelea. Nina rekodi somo fupi fupi ili tuweze kuelewana vizuri.
Shukrani zangu za dhati zimwendee Prophet Monga Michael.
Amina. Usikose kutuendelea.